Habari za hivi sasa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Habari tulizozipokea hivi sasa ni kutoka tamko lililotolewa na Chama cha Mapinduzi na nawasomea kama ifuatavyo. Ni Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa masikitiko barua ya kujiuzulu kwa mbunge mteule wa CCM jimbo la Konde, Mheshimiwa Sheha Mpemba Faki leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2021. Katika barua yake Mheshimiwa Sheha Mpemba Faki ameeleza kwamba amefikia uamuzi huo kutokana na changamoto za kifamilia, jambo ambalo chama hakina uwezo wa kumzuia, hasa ikizingatiwa kwamba ni haki yake ya msingi kama ilivyo haki ya kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ndani ya CCM. Chama cha Mapinduzi kinawaomba wanachama wote kuwa watulivu katika kipindi hiki wakati tukisubiri taratibu nyingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Taarifa imetolewa na Shaka Hamdu Shamka, katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, tarehe 2 Agosti mwaka 2021. Kama mnakumbuka, huu uchaguzi wa jimbo la Konde ulifanyika mwezi wa 7 kutokana na kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo ambaye alikuwa anatokea chama cha ACT Wazalendo aliyejulikana kwa jina la Khatib Haji. Baada ya Khatib Haji kufariki, ulifanyika uchaguzi mdogo ambapo chama cha ACT Wazalendo kililalamikia sana uchaguzi na kusema kwamba haukuwa huru na haki, kwamba mawakala wake walitolewa nje wakati wa kuhesabu kura na hawakujumuishwa wakati wa kuhesabu kura hizo, na kwamba wenyewe wanasema mgombea wao alishinda kwa 70%. Sasa ndio ACT wakaitisha kikao wakasema kwamba watajitoa katika, yani walikuwa wanafikiria kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Maanake wanadai kwamba CCM ilikuwa inawatendea ndivyo sivyo, hawakutegemea kutendewa hivi na CCM. Sasa leo hii ndio tunapata habari za kujiuzulu kwa huyu mbunge mteule. Sasa amesema amejiuzulu kutokana na sababu za kifamilia, lakini hatujui nyuma ya pazia labda inatoka labda na nini, labda pengine labda mwenyewe labda ameona labda ni kutokana labda na uchaguzi uliofanyika na ulivyolalamikiwa labda hatujui. Kwa hiyo ina maana hapo utafanyika uchaguzi mwingine upya na hatujui utafanyikaje, labda ni katika mazingira yale yale ambayo labda yatalalamikiwa na ACT ama vipi, au labda kasoro zitarekebishwa, hatujui itakuwaje. Lakini sisi tutaenda kuwaletea habari kadri zitakavyojiri. Wewe cha kufanya tu ni kujiunga na channel yetu kwa kusubscribe, mengine tuachie sisi.